Alhamdulillah wala ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Baada ya kumsifu na kumshukuru na kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, nachukua nafasi kama nilivyoalikwa na imamu wa msikiti, shukran, kama nilivyoalikwa na imamu wa msikiti kuzungumzia kuhusu siku ya leo. Katika takdimi yake, introduction yake, anaonyesha kwamba tuko kwenye siku kubwa sana. Kwanza ni yaumul baydh, ni siku nyeupe. Manake usiku wa siku ya leo mtaona mwezi ni mzunguko kamili, plein lune, ni masiku ya saumu katika Uislamu. Lakini hii ni plein lune, ni siku nyeupe inayopatikana katika mwezi wa fadhila, mwezi mkubwa sana, mwezi wa Shaaban, ambao mashekhe walionitangulia hapa darsa kila jumaa kila siku wameshazungumza ubora wa mwezi huu wa Shaaban. Lakini siku hii ina umaalumu wake, ina tahasusi yake, kwa sababu leo ni siku ya 14 ya mwezi wa Shaaban. Baada ya salati magharibi ya leo tutakuwa tunauanza usiku wa 15 wa mwezi wa Shaaban, na kuamka mchana wa kesho ni mchana wa siku ya 15 ya mwezi wa Shaaban, ambao ni usiku mkubwa sana katika Uislamu. Unaitwa Lailati Nisfu min Shaaban. Usiku wa leo tangu kuanza baada ya salati magharib, imam anapotoa salamu tu hapa inaingia Lailati Nisfu min Shaaban, na tunakucha mchana wake inakuwa ni yaumu nisfu min Shaaban, siku ya katikati wa mwezi wa Shaaban. Usiku huu ni usiku mkubwa sana, unasifika na wanawachuoni, unasifika na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwenyewe katika maneno yake matukufu. Al-Imam Shafi'i katika kitabu al-Umm, marhaba, katika kitabu al-Umm Al-Imam Shafi'i asema wabalighna, na tumefikishiwa. Imam Shafi'i asema tumefikishiwa, annahu kana yuqal, kwamba ilikuwa inazungumziwa ya kwamba inna dua, hakika ya dua, yustajabu fi khamsi layali, zinakubalika pasina pazia katika mausiku tano. Kuna mausiku tano ambayo Muislamu akaomba dua, basi afahamu kwamba dua yake itakubaliwa pasina pazia yoyote. Akasema fi lailati jumaa, usiku wa kwanza ambao ukasimama kumuomba Mwenyezi Mungu dua, dua yako inakubaliwa pasina shida yoyote, ni usiku wa Jumaa, jeudi usiku. Maanake kuna tofauti ya kuhesabu nyakati baina ya ulimwengu wa Kiislamu na ulimwengu wa Kizungu. Kwa ulimwengu wa Kiislamu siku inaanza usiku, na ulimwengu wa Kizungu siku inaanza mchana. Yaani tukisema jeudi usiku katika ulimwengu wa Kizungu inakuwa ni Ijumaa usiku katika ulimwengu wa Kiislamu. Manake leo tutakaposwali salatu magharibi moja kwa moja katika ulimwengu wa Kiislamu tumeshaingia mardi. Manake ukaulizwa swala ya kwanza ya mwanadamu katika siku yake ni swala ipi? Ukasema alfajiri, unashindwa. Alfajiri ni sala ya pili, bali swala ya kwanza ni aishai. Manake siku inaanza baada ya salamu ya salatu magharib. Imamu anapotoa salamu ya salatu magharib, siku nyingine inaingia. Sasa ile jeudi baada ya salatu magharib, Imamu Shafi'i asema kwamba wameambiwa na matabi'i, sababu Imamu Shafi'i ni tabi'a tabi'in, ni mjukuu wa sahaba. Wameambiwa na matabi'i na masahaba kwamba dua inakubaliwa bila pazia mausiku tano. Usiku wa kwanza ni usiku wa Jumaa, manake jeudi baada ya salatu magharib.
Wa Lailatul Adha, na usiku wa Idi kubwa. Leo ni Arafa. Yani leo ni siku ya 9 ya mwezi wa 12 ya Dhulhajji. Tunaswali salatu magharibi. Baada ya salatu magharibi inakuwa ni kesho asubuhi ni Idi kubwa. Ule usiku kaa kitako Muislamu, omba dua, dua yako inakubaliwa pasina pazia. Wa Lailatul Fitr, na usiku wa Idi ndogo wa Idul Fitr, hiyo siku ya mwisho ya Ramadhani ambayo haina tarawih. Tunamaliza kusali, mu'takifina wanamaliza. Waislamu tunapoteza muda wetu kuwaita wakwafere watu kwafe, ndo tunarepase manguo yetu kesho Idi tupendeze. Tunapoteza usiku mkubwa. Hiyo si usiku wa kwafi, si usiku wa kurepase, ni usiku wa dua. Ukaomba dua usiku huo ni dua inayokubaliwa kama dua ya nabii bila pazia. Usiku wa nne, Al-Imam Shafi'i asema wa awwala al-laila min Rajab, usiku wa kwanza wa mwezi wa Rajabu, pia dua inakubaliwa pasina pazia. Na usiku wa tano wakasema wa lailatun nisfu min Sha'bân, na usiku wa katikati ya mwezi wa Sha'bân, manake usiku wa leo kuamkia kesho. Katika masiku tano ambayo Muislam kaa chini muombe Mwenyezi Mungu akupe kile unachokitaka wewe. Katika ile mausiku tano, basi kuna usiku wa leo kuamkia kesho. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watabahatika kupata nafasi dakika moja, dakika 10, saa lizima, masaa mawili au usiku mzima, tukae tuzungumze na Mwenyezi Mungu, tumueleze tunayoyataka, tumuombe tunayoyataka, tumlilie. Usiku huu unasifika na wanawachuoni katika kitabu na katika vitabu mpaka ukapewa majina mengi. Mfano waitwa Lailatul Baraa, usiku wa baraka nyingi, usiku huu. Ukaitwa Lailatul Dua, usiku wa dua. Lailatul Qism, usiku wa kiapo. Lailatul Ijaba, siku ya kujibiwa madua. Lailatul Mubaraka, siku yenye kubariki. Lailatul Shafaa, ikaitwa ni siku ya watu kupata shafaa ya Bwana Mtume. Lailatul Ghufran ikaitwa siku ya watu kusamehewa dhambi. Kwa nini haya majina yote? Kwa sababu ukiomba dua kwa kumswalia Mtume basi utapata shafaa ya Mtume. Ukiomba dua ya kubarikiwa basi utabarikiwa. Ukiomba dua ya Mwenyezi Mungu kukusamehe basi utasamehewa. Ikawa usiku huu una sifati zote hizi. Mashru'iyat ihya'i lailati nisfu min Sha'bân thabit fi kathiri min as-salaf. Kuhuisha, kukesha, mtu asilale, asifishe usiku huu ni jambo ambalo limeonekana kwa wema waliotutangulia wengi. Jambo la kwanza, fahamuni Waislamu, hili ni jambo lenye ikhtilafu. Kuna wanaolikataa na wale wanaolikubali, kwa hiyo hatumlazimishi mtu. Lakini katika wema waliotutangulia, mashaikhu, ulama, auliya, tabi'in na tabi'a tabi'in, walikuwa na tabia ya kuhuisha usiku huu, wasiufishe, wasiuache upite bure. Na ndio tunakwenda mpaka kumsikiza Imamu Shafi'i alivyousifu usiku huu, akasema ni moja katika masiku tano ambayo dua inakubaliwa ndani yake. Wakila, hao wanawachuoni wasema inna lilmalaikati fi samai lailata Eid, hakika huko mbinguni malaika wana siku mausiku mbili ya Eid. Kama anna fil ard yawma Eid, kama hivyo sisi Waislamu kwenye ardhi tuna michana miwili ya Eid. Manake sisi Eid zetu ni mchana, malaika Eid zao ni usiku.
Fa amma idai almalaika, ama zile aidi za malaika, Lailatul Bara ni usiku huu wa leo. Mbinguni malaika wao wako kwenye aidi, wanafanya takbira, wanafurahi. Kwao leo ni aidi. Wa hiya lailatu Nisfu min Sha'bân, na ndiyo hii siku ya katikati ya mwezi wa Sha'bân. Wa Lailatul Qadr, na siku ya aidi ya pili ya malaika ni Lailatul Qadr. Na aidi zetu mbili hatuna haja ya kuzizungumza, maanake kila Muislamu hapa anajua kubwa na ndogo, hata tusizungumze. Kwa hiyo siku hii ambayo malaika wakusanyika kufanya vitendo mnavyovifanya ninyi mchana wa siku ya Idi zenu ni siku kubwa, usiku mkubwa kwetu sisi, kwa sababu ikiwa tutaungana na wao malaika kumsifu, kumtukuza, kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba atupe yale tunayoyataka, basi dua zetu zitakuwa na nguvu ya kule kuombewa na malaika, kwa sababu nao pia wanajumuika kwa pamoja. Usiku huu una fadhila nyingi. Miongoni mwa fadhila ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam azungumza katika maneno yake, hadithi marfu an Ali bin Abi Talib karama Allahu wajhahu wa radiyallahu ta'ala anhu, hadithi ya bwana Mtume ambayo imepanda mpaka kwa Sayyidina Ali, asema qala Rasulullah, kwamba mjumbe wa Allah alisema, idha kanat lailata nisfu min Sha'bân faqumu lailaha. Ati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam amesema, inapofika usiku ule wa katikati ya mwezi wa Sha'bân, simameni usiku wake, fanyeni qiyamu layl. Qumu, simameni usiku ule, wewe usilale, usiupitishe tu. Kama utalala sawa, lakini simama ingalau dakika moja sawa. Lakini aliyesimama dakika moja si sawa na aliyesimama lisaa lizima, na si sawa na aliyesimama usiku wote. Wasumu nahara, na fungeni mchana wake. Manake kesho tuamke tunasaumu. Mtume ametutaka tusaumu kesho. Kwa nini? Fa inna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu, yunzalu fiha lighurubi shamsi ila samai dunya, yuwateremsha rehma zake, yuwateremsha utukufu wake, min ghurubi shams, pale jua litakapozama, yaani pale tutakaposwali swalatu magharibi, adhani inatolewa, Mwenyezi Mungu yuwateremsha rehema zake, yuwateremsha utukufu wake mpaka hapa kwenye samai dunia, kwenye mbingu ya kwanza hapa. Fayaqul, Mwenyezi Mungu atakuwa anasema, ala he man mustaghfir fa aghfir lah, ni nani huyo atakaye msamaha mimi Mwenyezi Mungu nimsamehe. Ala man mustarzaq fa arzuquhu, ni nani yule anayetaka riziki mimi nimpe riziki. Ala kadha, ala kadha. Mungu atazidi kuendelea, anasema ni nani mwenye kutaka hiki, ni nani mwenye, manake Mtume hakueleza vote ambavyo Mwenyezi Mungu atasema usiku huu wa leo kwa mkia kesho, lakini Mtume akasema Mungu atakuwa anauliza watu, nani mwenye kutaka hiki, nani mwenye kutaka kile, nani mwenye kutaka hiki, nani mwenye kutaka kile, hatta yatli alfajr, mpaka itakapoamka alfajiri ya kesho, Mwenyezi Mungu atakuwa analalama katika mbingu ya kwanza, si mbali, hapa karibu. Kwa hiyo ikiwa wewe utakuwa miongoni mwa wale ambao watajitoa kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, fahamu utasamehewa. Ikiwa wewe utakuwa miongoni mwa wale watakaojiunga kumwomba Mwenyezi Mungu riziki, utapewa riziki, si kwa kadiri utakayo wewe, kwa kadiri ya Allah atakayotaka yeye. Na hasa nyakati hizi ambazo nchi yetu haina amani, huu ni wakati wananchi Waislamu, ninyi wananchi, Maka tusidhani Uislamu ni kuswali na kuswaumu tunarudi nyumbani. Uislamu ama nchi yetu inatudai sisi Waislamu pia. Kongo ina haki kwenye Uislamu wetu, na katika hukuki ya Kongo kwetu sisi kama raia, basi ni kusalimisha nchi yetu, kuleta amani katika nchi yetu. Njia mojawapo tunayo ndo hii occasion. Kesho tumlilie Mwenyezi Mungu, usiku wa leo tumlilie Mwenyezi Mungu, tumuombe amani katika nchi yetu. Occasion ndio hii. Si kwamba hii inatosha basi tukamaliza kesho tunakaa kimya. Kongo ina haki katika Uislamu wetu. Hukuki nyingi tu. Muislamu tengeneza barabara, Muislamu jenga shule, Muislamu tibu watu wapone, Muislamu, hizo zote ni haki za nchi yetu kwetu sisi Waislamu. Na katika haki zile kuna kuifanyia nchi amani kwa njia yoyote hii, na njia mojawapo dua. Fadhila za siku hii hatuwezi kuzimaliza. Alhamdulillah, namuona pia tunaona tuna mashehe wengi hapa. Mimi ningetaka kuchukua muda mdogo sababu msikiti wenyewe ni wa mjini, tukuruhusuni kurudi kwenye makazi. Lakini Waislamu fahamuni kwamba huu ni usiku mkubwa sana. Baadhi ya wanawachuoni wanasema fadhila za siku hii ni nyingi mpaka kunapatikana ahadithi nyingi sana ambazo zina daraja tofauti. Kuna ahadithi sahih zenye kuzungumza fadhila ya usiku huu, kuna ahadithi dhaifa zenye kuzungumza fadhila ya usiku huu, kuna ahadithi munkir, kuna ahadithi ghariba, kuna daraja zote za hadithi zinapatikana katika ahadithi zenye kuzungumzia utukufu wa usiku huu. Kwa hiyo usitupite kombo. Nyumbani amka baada magharibi, ikiwa ni 21h, 22h, lakini muda mzuri sana ama ibada nzuri ya usiku ni ile ambayo wewe umeshalala ukaamka. Watu wote wanalala, wewe ukaamka. Saa nzuri ya ibada ni baada ya 1h du matin, ndo saa nzuri kuliko saa zingine. Inaanza tangu baada ya isha ya magharibi, hatujakataa, lakini saa nzuri manake katika wazuri kuna wazuri zaidi, ama sio? Dans les bons il y a les meilleurs. Mina fudala afdalu. Katika kizuri kuna kizuri zaidi. Katika masaa ya ibada ni nzuri ni usiku, tangu baada ya salatu magharibi, sawa. Lakini nzuri zaidi ni baada ya saa 7, saa 8 na kuendelea. Na mpaka wanachuoni wakakhtari wakachagua saa 9 kabisa, 3h du matin, ikapewa jina la saatu sihri, saa ya uchawi, sababu ndo wachawi wanatawala sana. Kwa hiyo na wewe simama muda huo, wale wachawi wakitawala, wewe mtawalishe Mwenyezi Mungu. Ongera kwa yule ambaye ataweza kusimama nyumbani kwake peke yake au na familia yake. Na ikiwa hautoweza kusimama nyumbani kwako peke yako na familia yako, jiunge na yule ambaye ataweza kuungana na wengine. Jiunge na shekhe, jiunge na mwalimu, jiunge na mujtahid, jiunge hata na kuraje. Kuna mtu mwingine ibada akiwa peke yake hawezi. Wako wengi hao. Ndio wazee wetu waalimu waliotutangulia walikuwa wana mazoea ya kuhuisha usiku huu misikitini ili wafaidishe wale ambao hawataweza wenyewe wenyewe. Ibada ya usiku tabu mtu kuifanya mwenyewe. Hiyo wazee walikihuisha msikitini na walikitupendekezea kuomba dua zozote unazotaka, lakini waliweka mkazo kwenye dua tatu: kumuomba Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu tena mwenye baraka, kumuomba Mwenyezi Mungu akupe riziki na kukinaika na kile ulicho nacho. Maanake kuna mtu hata umpe milioni anataka kuiba. Mtu tayari ana milioni lakini mwizi. Tunawaona. Lakini muombe Mwenyezi Mungu ukinaike, utosheke na kile ambacho uko nacho, ndio utajiri mkubwa kuliko hata pesa. Na kumuomba Mwenyezi Mungu akukinge na balaa Na vijicho vya binadamu na viumbe vote. Manake hapa watu tuna Mwenyezi Mungu amefanya vizuri kuficha maroho yetu, manake tungeona kila mmoja na roho gani kwa mwingine hapa, ha? Hata msikiti tungeuchoma, tungeukimbia. Mimi nasalaga na huyu anavonichukia. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu kuliko yule jamaa yako aendelee kukuchukia, basi Mwenyezi Mungu afanye roho yake ikupende. Hao watu wanapochukiana wote hupoteza, lakini mwenye kupoteza zaidi ni yule mwenye kuchukia. Jamani, huyo ndio hupoteza zaidi. Lakini akakuona yanaumia, haujampiga, haujamtukana, hata mnakorogana kweli, mna matatizo, lakini yeye akakuona wewe hukumuona, yeye anaumia. Yeye ndio kuteseka sana. Lakini mwenye kuchukia na matatizo. Kwa hiyo Waislamu, kwa mazoea haya waliotuletea wanachuoni waliotangulia ya kukaa msikitini tusome surati Yasin, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu wenye baraka, atupe riziki na tukinaike na kile tulicho nacho, na atukinge na balaa na vijicho, roho mbaya za viumbe vyake. Itakuwa ni bora zaidi kwa yule ambaye atakuwa na uwezo wa muda, hapa si uwezo wa mali yani. Alhamdulillah, hii si hija. Manake hija mtu atakwambia unaona ile 4800 ya pamoja bwana, hii haina uwezo wa mali, ni muda wako tu. Tuje msikitini tufaidike na maimamu wetu, tusome surati Yasini mara tatu hapa na watuombee hiyo dua, ama tuombe hiyo dua kwa pamoja, tufaidike kwa karama za mashehe wetu na karama zenu ninyi maamuma pia, ili tuweze kwa pamoja kupata nguvu ya kuhuisha usiku huu. Kwa wale watakaoweza kuhuisha wote mpaka alfajiri, hani'an lahum, ongera kwao. Na kwa wale watakaoweza kuhuisha ingalao kwa sali moja, hani'an lahum, ongera kwao. Na kwa wale ambao hawakubaliani na hili ninalolizungumza pia, hani'an lahum, ongera kwao. Lastu alaihim bimusaitir, mimi siwezi kuwalazimisha, mnikubali tu hili ninalosema. Wewe chukua unachotaka. Nisfu Shaabani bid'a, sawa bid'a, chukua hilo. Nisfu Shaabani yafaa kama mimi, haya sawa, inafaa, chukua hilo. Kwa hiyo Waislamu, nisiwi mrefu kuzungumza. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wameswaumu na wakafaidika na saumu zao. Mwenyezi Mungu awe miongoni mwa wale ambao wataweza kuhuisha usiku huu wa leo na kumlilia Mwenyezi Mungu, kumwomba dua kwa ajili ya nafsi zao, kwa ajili ya jamaa zao na kwa ajili ya nchi yetu, Jamhuri ya Kongo ya Kidemokrasia. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao vitendo vyetu vitatupeleka karibu yake mpaka dua zetu kukubaliwa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wataitika wito atakaoita usiku wa leo. Nani anataka riziki? Nani anataka msamaha? Nani anataka amani? Nani anataka hiki? Nani anataka kile? Na sisi tuwe miongoni mwa wale watakaosema mimi nataka hiki. Mwenyezi Mungu atujalie haya tunayoyazungumza tuyaweke katika roho yetu na matendo yetu, na yasibaki kwetu, tuyapelekee na wale ambao hawakudiriki hapa. Subhanallah wa bihamdihi, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu tunatangazia kuwa tutafanya iftari hapa pamoja kila.